Masaki kule walikuuliza swali kuhusiana na Esma na kama unafurahia vile kwa wao kuachana kawaida.
Sio kama mimi nafurahia, yani Asma linapomkuta lolote baya mimi kwangu ni neema, kwa sababu ndo alichaguaga dunia hiyo.
Sasa wamerudiana.
Siku ambayo mimi nilipata sijui depression unasema, maana nilikuwa naumwa ugonjwa ambao hata siujui, yani madaktari wenyewe wanakaa wewe wanakufa sasa hivi. Kwa mtu alikuwa anaolewa na mtu mwingine huko. Asma alituma voice moja ndefu sana. Mdogo wangu nilikwambia tafuta hela wanawake waweze. Yani kama ananikejeli hivi. Kweli mimi nikapita kile kipindi. Kwa hiyo yeye Asma mimi niliumia nilipoona karudiana na ule mchizi. Kwa sababu unajua katika kitu ambacho watu hawajui, kubomoa ni rahisi kuliko kujenga. Yaani kumwachanisha mtu na mtu anayempenda, yani ni nazio. Upate tu njia panda ambayo imenyooka, yani kwamba wafarakane kabisa, wasitafutane. Nazio. La mtaalamu anaelewa, la ananielewa. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi hiyo shughuli nitakaa na timu yangu, tutajaribu kuifanya. Ikishindikana basi, lakini mwisho wa siku inabidi tu kama kuna watu kweli hatukupangiwa kuwa kwenye mahusiano serious, tuendelee tu kuhangaika. Waliooa waliolewa tuwaache waendelee na ndoa zao, sisi wengine tuendelee tu kuhangaika kama hivi sasa hivi hatujalala na hakuna kutuuliza. Ndio maisha yanavyokuwa hivyo. Inategemea sasa. Kwangu mimi hapa ni sawa.
Lakini umesema umewanunulia wanawake watatu simu. Ina maana usawa kwako.
Mimi kwa wanawake si mimi na wanawake kuliko ndugu. Inategemea. Yaani mimi siwezi kuja eti hapa kwenye duka la simu afu eti mchumba wangu atumie eti simu ya mbovu, hii sio kweli. Kwa lazima anunuliwe simu apewe. Akinikwaza namnyang'anya simu yangu, ndio utaratibu wetu. Kwenye vikao vya wanaume hiyo ndio sheria yetu. Naichukua simu kama napiga vile ndo naingia kwenye gari napotea nayo. Wewe utaletewa laini yako. Kwa hiyo ni inakuwaga hivyo.
Bado naendelea kuimba muziki, kazi yangu ni muziki. Na mwaka huu nina album mbili zinatoka, lakini pia nafanya movie na nimefungua kampuni ya movie inaitwa Ajabu Films. Juzi tumezindua series yetu ya kwanza inaitwa Kikulacho. So Watanzania wanaendelea kuniunga mkono na mimi naendelea kuwapa vitu vilivyo bora. Tunaendelea kupata pesa huku, tunawekeza huku, maisha mengine yaendelee, kwa sababu tunaendelea kuimba wimbo wa umaskini ni mbaya, na sisi kama vijana tunataka kuondoka na wimbo wa umaskini. Tuendelee kujikwamua, tukwamue familia zetu, tuna watoto, lakini pia vijana kwa vijana tushikane mkono. Kwa hiyo nawashukuru sana Tanzania kwa kuniunga mkono, ndugu wanahabari kwa kunikimbilia. Shout out to my brother King D, niko naye hapa nyuma. Ni one of the mentor ambaye amenisupport kuniunga mkono. Yeye ndio mtu wa kwanza kunipeleka China, kunifundisha biashara zinaendaje, kushika mkono. Lakini sikuwa nafahamu mambo mwanzoni na nilikuwa namkatalia, lakini alikuwa ananiambia bana, muziki peke yake hautoshi. Let's do it. Jaribu kitu kingine. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Haikuwa kazi rahisi, si kazi rahisi kama unafahamu, mambo yanahitaji uwekezaji wa hali ya juu. Duka limetumia gharama kubwa sana, simu hizo kuzinunua ni gharama kubwa sana. Namshukuru Mungu sana, namshukuru kakangu King D sana. Nashukuru wadau kwa kuniunga mkono. Shout out to sponsors wetu ambao wametuunga mkono. Sponsors wetu ambao wametuletea hizo chupa za wine unazoziona hapo nje. Shout out to my brother anaitwa Mshua Furniture, ndo amedecorate hii ofisi na yuko hapa Mshua Furniture. Where you are my brother? Yuko pale amedecorate ile duka kwa kiasi kikubwa. Shout out kwa mke wangu Ra the Boss. Shout out kwa marafiki zangu ambao wamekuja, wasanii wenzangu, watu kama kina Woz, kina DULLA Makabila na wengine wengi ambao siwezi kuwataja majina, kina Yami, kina Don Masha. Marafiki zangu ni wengi sana wamenikimbilia kusema kweli. Majirani, marafiki, watu wa bodaboda hapa. Kaka yangu Chidi Sutibega pia naye amenipa uwanja huo kama unavyoona. Mwenye nyumba wetu hapa ambaye amenipangisha jengo. Na nyie ndugu wanahabari ambao mmepaza sauti kwa kiasi kikubwa sana. Mnatukimbilia sana. Juzi Selena mmenikimbilia, leo hapa mnanikimbilia. Kusema kweli najisikia fahari sana, najisikia wa thamani. Juzi tulipata majanga ya kuangukiwa studio yangu mna moto. Kama mnakumbuka, jengo lote liliungua na tulipoteza vitu vyote na thamani zote zilizokuwa ndani. Mwenyezi Mungu anasema akifunga kulia anafungua kushoto, na mguu wa kutoka sio kubaki ndani, kama alivyosema mtoto wangu Mula. Ndugu yenu, rafiki yenu, kaka yenu, mdogo wenu, nimeendelea kupambana kwa njia nyingine kuhakikisha wote tunakimbia kwa pamoja kuukwepa umaskini. Kwa hiyo ndugu wanahabari, nawashukuru sana. Waambieni Watanzania, ukiachana na muziki, Mopao amefungua Mopao 24 online na ili duka, piga simu ukiwa huko kwenye kiwanja chochote, huko baa wapi huko, chaji imekuzimikia, sisi tutakuletea. Na kwa hiyo karibuni sana, na vitu ni OG kwa bei ambayo ni nafuu sana.
Naamini baadhi ya watu walitegemea baada ya kufunguliwa kwa ofisi yako kuwa inaweza kawa ndo anguko lako, lakini umekuja kwa kasi kubwa sana.
Ninge ndo anguko langu kama nimetia huruma.
Siri ni nini?
Siri ni kwamba dunia ni watu, ndugu yangu, asikudanganye mtu. Peke yako huwezi kutoboa. Dunia ni watu.
Siri hatuanguki. Maswali gani?
Dunia ni watu. Dunia unaona nyinyi wanahabari mmekuja hapa.
Ni watu.
Yaani nyinyi hamkimbiliagi watu ovyo ovyo. Kwanza mko busy. Hakuna watu wako busy kama wanahabari. Wazuri. Na ukitaka jambo lako lifeli, wewe gombana na wanahabari.
Kwa hiyo nyinyi kunikimbilia huo ni utajiri tosha kwangu. Nyinyi kuniitikia huo ni utajiri tosha kwangu. Navyosema dunia ni watu, King D yuko hapa kakangu. Kama angetaka na yeye niangukie basi ningemshangaza. Yaani una maana gani sasa King D kuwa tajiri afu mimi nayumba? Kwa hiyo kikweli wako watu wananiunga mkono, ndugu wanahabari nyinyi kuniunga mkono, wananchi ambao wamenipigania na kuangukiwa. Mimi maisha yangu ni muziki, nimekuwa kwenye muziki. The more achievement unazoona zimetokana na muziki. Hata brand ya Mopao imetokana na Barnaba huyu kuanzisha muziki na vitu vingine vimetokea. Kwa hiyo muziki umeanzisha harakati nyingine, na mimi kama kijana pia nikipata 200 200 wana save, sio kama ndo nakula yote. Kwa hiyo studio inaendelea kwenye ujenzi kama kawaida. Shout out to everybody ambao wananisupport. Shout out to my brother anaitwa Kasampaida Black Paida, wamenisupport sana. Shout out to the president King D amenisupport sana. Sponsors wangu ambao mnaona, nyinyi wanahabari, marafiki zangu, wadau na mke wangu pia ambaye ananipa nguvu na support. Kwa hiyo siri ni kuwa na watu.
Kaka. Fanya kama sio akili yako ndugu yangu. Charlotte ya tatu hiyo kwa mke wako. Usifanye hivyo bwana.
Mke wangu sisahau, sio awala.
Si wengine tunaelewa ulichofanyiwa, wengine hawaelewi.
No, unajua ukirogwa nao ukirogwa ni vizuri kwenye mahusiano.
Kwa hiyo Charlotte tunajirudia rudia. Unasemaje?
Kwa hiyo pongezi kwa mke wangu na mganga anayemtumia. Ndio.
Dulla amejiintroduce kama msemaji wa Mopao na kusogea hapa kidogo.
Ah, si malaya.
Bado hajafika kwenye viwango vya usemaji, labda tumpe tu nafasi.
Nani anasema hivyo?
Na wewe si msemaji kabisa.
Mama rudishe mama, mimi dharau za kitoto hizi sipendagi.
Usirudishe mama, usirudishe mama.
Nimefanya mambo makubwa humu ndani. Yaani
Usirudishe mama, usirudishe mama. Wewe tajiri kabisa.
mimi swala la kuwa msemaji ninakuwa
Wewe tajiri kabisa. Usijichoshe kwanza sauti kwa sababu hela ulizonazo ni nyingi.
au sababu kuna King D hapa.
Unajua ukiongea ni serikali Basi.
Au sababu kuna King D. Unanikataa au sio?
Dulla amenunua simu 300,000 na 600,000 hapo.
Haina shida. Eh bwana, karibuni jamani. Karibuni tena. Tuko hapa Mopao 24. Ogopa msanii wa Singeli akiwa anaichapa 24 bila kusita sita, hilo ni jambo ambalo liko serious. Kwa hiyo tuko hapa tunatoa huduma zote kama alivyowaambia hapo mkurugenzi wangu.
Kwamba lugha imelala.
Muda wote ukiona nimeacha muziki ujue niko hapa.
Na Dulla kanunulia watu simu, watu watatu hapa ni wasichana. Sema Katika wale 10.
Kaka usipitishe maneno, ni wanawake zangu. Mbona unataka uweke kama nimenunulia mashabiki. Nimenunulia wanawake zangu simu.
Maybe ulitarajia spidi ambayo Barnaba yuko nayo sasa hivi kwa sababu alipata majanga kuangukiwa na ofisi, na of course kuangukiwa na ofisi ni kitu kikubwa sana. Naamini kuna wale haters na nini walitegemea maybe hata
Yaani Mopao bwana, Mopao kwa spidi yake ya utafutaji. Mimi nilianza kuona hizi mambo toka kipindi kile 77. Umeona? Kwa hiyo sio kuungua na ofisi, hata angeungua yeye mwenyewe haya mambo yangeendelea. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye kwenye sekta hii ya utafutaji hela mimi namuamini sana sana. Yaani hata yeye mwenyewe angeungua moto kaka. Angekaa na mabandeji yake muda wote anatuwekea protector. Kwa hiyo namuamini sana kwenye swala hili la ndo desturi ya Wachaga. Si ni Mchaga bro? Si ndio? Laya. Si ni Mchaga huyu? Ndio utaratibu wao Wachaga. Wachaga kwenye hela wamefocus sana. Tofauti na sisi makabila mengine ambayo tunaonga asubuhi ikifika ndio wewe inaanza kuuma. Wenzetu kidogo wako serious na maisha. Yeah.
Kwa hiyo kipindi kile apata matatizo ya kumpeleka hata kwa mganga kwamba kuna shida imetokea.
Mganga anazuiaje moto? Kwa vitu vingine jamani vya kipumbavu.
Baada ya pale Dulla kwamba amelogwa labda hivi.
Yaani kwamba ndio vitu vishaungua. Kwa mganga anafanya nini yani? Unajua kuna matatizo mengine yani hata mtaalamu mwenyewe hawezi kukusaidia. Yaani sana sana tunamtafutia naye pia matatizo. Yaani ni ngumu, ngumu.
Kitu unamshauri sasa kwa biashara yake.
Mimi bro anani-inspire tu kila siku. Niseme tu kweli. Ndio maana niko hapa. Mimi nina show saa 7. Lakini nikamwambia timu yangu tupite pale kwa ndugu yangu sababu brother lana yake inanifika akikasirika huyu tayari mimi kuna mambo yataniharibikia. Kwa hiyo nikasema ngoja twende pale tuka show love kwa bro, tununue vitu viwili vitatu. Bahati nzuri simu yangu amekuta na mafumanizi imepigwa pigwa sana chini. Kwa hiyo akaifanyia kidogo.
Na nimerekebisha.
Simuona vitu hivi. Hii imekuwa mpya. Kwa hiyo najua itafumaniwa, itavunjwa tena, nitakuja tena, ndio maisha yangu.
Sawa, mkurugenzi King D.
Yeah.
Labda mimi cha.